Zipi hizo ambazo zinakubali?
Ni,
Kamata gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, utajionea kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Na wewe unakubaliana kwamba hesabu zinakubali eh?
kwangu mimi bado nakataa Ima kwenye hesabu za kukubali no, bado ni ushindi mwembamba sana.
Sasa poa hapo unakuwa. Sasa wameshinda.
Mwangalie mpinzani ambao wamecheza naye ni timu ya aina gani, moja kwa moja unaiona ya tunagusa tu, baadaye tutakuja kuichambua vizuri.
Hapo sasa uchambue sana. Nataka kidogo useme nataka uniambie kidogo. Kwa nini hesabu hazikubali?
Bado Simba wanakosa umakini sana, bado wanatengeneza chansi nyingi, umakini bado hakuna.
Umakini hakuna eh?
Uwezi ukasema wameenda, yani mimi kwangu mimi nasema wameingiza tu mguu mmoja bado, lakini bado mguu mmoja huko nje una hang hang, bado ni mechi ngumu sana.
Kwa hiyo mguu wa Simba una heng heng.
Bado mguu mmoja huko nje mpaka sasa,
Sasa si wameshinda lakini moja.
bado ni ushindi mwembamba sana sawa, lakini naiona bado mechi ngumu sana ambao wanaenda kuipewa pale Afrika ya Kusini na Stellenbosch.
Si ni ushindi lakini kwa nini usiseme Stellenbosch anapewa mechi ngumu na Simba Afrika Kusini?
No, ukiangalia Simba jana Ima, the way wanavyocheza sawa, wanachezaji wanajituma, lakini kuna baadhi ya maeneo Simba bado inakosa ubora. Angalia mpinzani naye ambao unacheza naye anapokuwa na mpira, anapoishambulia zoni ya mpinzani, unaiona ni timu ya aina gani. Wakitengeneza nafasi mbili wanakuadhibu kirahisi.
Mbona basi naomba uiangalie na Simba anapokwenda shambulia zoni ya mpinzani.
Sawa, wana madhara, ndio maana nikakwambia umakini bado haupo.
Sasa kwa nini usiamini Simba kwenda kufanya balaa pale South Africa?
Umakini bado haupo. Alikuwa analiliwa sana Steven Jesse Mukwala. Amepewa jana nafasi.
Dese Mukwala.
Anafanya nini ndani ya uwanja?
Wala Mukwala sikakosa nafasi pale, uliona baadhi ya nafasi.
Nafasi ngapi anashindwa kuzitumia?
Almanusula Mukwala.
Nafasi ngapi anashindwa kuzitumia Steven Desse Mukwala?
Bwana wewe. Hakupata free, hakupata chance nyingi za wazi.
Bado umakini hakuna. Ndio maana hata kocha Fadlu Davids jana ulikuwa unamuona anafoka sana.
Ndio.
Wachezaji wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia
Basi sawa, atakuja kwenye uchambuzi, wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Na wewe unaungana na kocha Fadlu Davids kwamba nafasi hazitumiki ipasavyo.
kabisa. Yeah. Nafasi hazitumiki ipasavyo. Simba jana alikuwa anashinda hata goli 4-0 jana.
Wakuna wewe wala po bwana wewe. Goli 4.
Ima, nafasi ngapi Simba amepata jana anashindwa kuzitumia?
Wewe bwana po bwana wewe bwana. Goli 4. Kwa hiyo kumbe basi kwa tafsiri wapinzani ni wadhaifu wale.
Mpanzu anafanya kila kitu. Utasema mdhaifu, lakini kwa nafasi ambazo wamezitengeneza Simba, siwezi kusema mpinzani mdhaifu 100%.
Sasa umesema angeshinda goli 4 maana yake wale ni wadhaifu. Sasa kama timu iko bora inatengenezwa na Simba angeshinda goli 4.
Simba ndio maana nakwambia hata Stellenbosch jana katengeneza nafasi nyingi naye anashindwa kuzitumia.
Ndio.
Tumeona ubora wa Musa Pini Kamara kwenye eneo la golikipa akifanya save.
Ndio. Ndio.
Simba nayo kwenye eneo la ulinzi kuna makosa yanafanyika. Ndio maana hata uliona yule Banzi alivyokuwa anacheza upande huo wa Zimbwe Junior, Zimbwe alikuwa kashakata moto na kocha Fadlu angemwacha, ndio eneo ambalo mpinzani alikuwa anafanya movement zaidi, eneo la kushoto.
Kwa maana angeleta madhara.
Madhara yalikuwa yanakuja sana.
Lakini mimi niseme kwa tafsiri yako na unachokisema Bwana Paul kwamba Simba inawezekana wangeshinda goli 4. Kwenye mpira tunasema ukiona timu inatengeneza chance na hizo chance hazitumiki, kilichokosekana ni eneo la kufunga. Maanake hiyo timu kumbe inaruhusu mpinzani atengeneze nafasi.
Ndio maana nikasema
Sasa ubora wa hiyo timu ni upi kama inaruhusu mpinzani atengeneze nafasi?
Simba ametengeneza nafasi ngapi jana anashindwa kuzitumia?
Sasa si ndio maanake wanafika Simba?
Sawa, yani Stellenbosch alikuwa mdhaifu kwenye eneo labda la ulinzi au kiungo, lakini no Ima,
Aha, nilitaka tu ukiri hapo kwamba kumbe Stellenbosch ni dhaifu.
Simba anaenda anashindwa kutumia nafasi, chansi nyingi.
Ndio.
Mwangalie Mutale, goli la kufunga anashindwa, yani uharaka wa kufanya maamuzi anaukosa.
Ndio. Bwana sawa, tutazame taarifa nyingine hapa. Fountain Gate Yanga pointi 3 tamu hii leo, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ni vita ya Fountain Gate dhidi ya Young Africans. Yanga bila Pacome, Yanga bila Khalid Aucho, bila fullback wao wa kulia yule Yao Kouassi Attohoula.
Khalid Aucho Yao Kouassi, lakini wana Israel Mwenda pamoja na Kibwana Shomari upande huo.
Hivi sasa hivi Yanga hata kukosa wachezaji hakuna madhara
Sioni madhara kwenye engo hiyo ya fullback, labda kukosekana kwa Pacome pamoja na Khalid Aucho. Kuna vitu tayari vinapungua kwa Young Africa ya kwenye timu kwa ujumla.
kwenye timu. Lakini ukiangalia angalia, ukichungulia, japo hii mechi utakuja kuizungumza baadaye, ukichungulia chungulia unaona Fountain Gate leo anamfunga Yanga.
No, sioni hiyo. Bado ni mechi ya nampa Yanga 100%.
Sasa bwana unasemaje uione tena ndugu yangu kati mechi haijachezwa? Ntenje Lubano amesema Yanga ni sawa sawa na timu zingine za kawaida tu, mbona?
Wataenda kuwapa tu challenge, lakini kimatokeo namuona Young Africa bado ana nafasi kubwa ya kupata matokeo.
Kwa nini unawadharau? Mbona Fountain Gate waliwatoa jasho Simba?
No, yani iangalie Yanga ni timu ya aina gani inapokuwa ndani ya uwanja.
Mbona wadharau Fountain Gate? Kwani Simba ukiangalia ni timu ya aina gani? Mbona ilishindwa kupata matokeo mbele ya Fountain?
Kuna utofauti mkubwa sana imo, sienda kuzilinganisha Simba na Yanga kwenye aina ya uchezaji.
Wewe tofauti yake iko wapi? Nataka kuniambia kwamba Yanga unaiogopa sana mbele ya Fountain kuliko Simba.
Kuna utofauti mkubwa sana. No, no, iangalie Young Africa ina watu wa aina gani na timu, chemistry ya timu pia, muunganiko wa timu ni wa muda mrefu wanao, lakini sio muunganiko ule, bado timu inajitafuta.
Kwani hao watu Simba hawana? Simba hao watu hawana. Kwa hiyo kwa tafsiri na kusema Simba msimu huu ni dhaifu kuliko Yanga
Siwezi kusema ni dhaifu,
kwenye ligi, si ndio wale wanasema Yanga wana wachezaji wa aina gani kuliko Simba?
nazungumza kwa habari ya quality ya wachezaji.
Kwa maana si Yanga wana,
Huwezi kuwalinganisha wachezaji wa Yanga na Simba kwenye quality.
kwa hiyo Yanga wana quality kubwa kuliko Simba.
Yeah, quality yao ni hali ya juu kabisa.
Kwa Simba wachezaji wao quality yao ni hali ya kawaida sana.
Bado hatujaona quality ile ya wachezaji, bado baadhi tu ya wachezaji mmoja mmoja wana quality, lakini ukirudi kwa Yanga wachezaji wengi quality yao ni kubwa sana.
Kwa hiyo kuisikia mtu analinganisha Simba na Yanga kwa ubora anaikosea Yanga au anaikosea Simba.
Siwezi kusema kwenye engo hiyo ima,
Sasa nataka ubainishe hapa watu wasikie, kwa sababu umesema Yanga wana quality kuliko Simba. Maana yake ni kwamba ukisikia mtu analinganisha Yanga na Simba kwenye ubora, anaikosea ipi? Yanga anaikosea Simba?
kwenye ubora ima, ndio maana nakwambia Simba ukiangalia hata kwenye renki ni nafasi ya 4. Huyo Yanga yuko nafasi ya ngapi?
11.
Yeah, ina maana unaweza ukasema Simba ni bora kuliko Yanga, lakini narudi kwenye engo ya quality ya wachezaji.
Ndio hapo hapo na mimi nataka sasa kwenye quality ya wachezaji.
Yeah.
Na quality ya wachezaji ndio inaunda kikosi bora.
Kwenye ndo kikosi bora, lakini kwenye engo ya quality ya wachezaji Yanga bado ni timu bora sana na wachezaji bora sana kuliko Simba.
Kuliko Simba. Aha, nitaka ubainishe namna hiyo bwana. Wewe unataka kuzunguka bwana poa hapa. Kwa hiyo kwa ubora huo wa Yanga bwana wanaweza kashinda mbele ya Fountain.
Yeah, naona Yanga anaenda kupata matokeo kwenye mchezo wa leo.
Dhidi ya Fountain.
Yeah.
Utakuja kuchambua kwa nini unasema hivyo kwamba Yanga anapata matokeo mbele ya Fountain.
Yeah, tutarudi nayo hapa kuuchambua.
Na umesema na umekiri kwa kinywa chako kabisa leo, na mimi nimekurekodi leo kwamba Yanga wana kikosi bora kuliko Simba. Ukija kukengeuka siku nyingine na posti kwenye mitandao ya kijamii. Na hii leo nitaiweka mitandaoni.
Back to back ima.
Sasa
Yeah, back to back
ulishasema maneno yako nimerekodi. Nimesharekodi kwamba Yanga wana kikosi bora kuliko mnyama Simba.
kabisa
Na umekiri kabisa bwana Po. Bwana sawa, tazame taarifa zingine ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Nikamate sasa gazeti la Uhuru kweli daima. Wao wameandika taarifa nyingi sana katika habari za michezo. Anasema Rais Samia aipongeza Simba baada ya ushindi wa jana huo dhidi ya Stellenbosch, wakati wengine wakitupa vijembe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepongeza klabu ya Simba kwa ushindi. Na Simba jana wameondoka na kitita cha milioni 20.
Yeah, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hawezi kwenda kuiponda Simba useme, maana yeye ndo rais sawa wa nchi hii ya Tanzania. Unapoenda labda kuiponda Simba useme labda ushindi mwembamba na nini, ukaenda na pressure ya mashabiki, kama rais unaweza ukawa unakosea, lakini yeye ni jambo jema kaenda kuipongeza Simba. Kuna kitu anakiongeza hata kwa wachezaji pia kuelekea mchezo wa marudiano pale Afrika ya Kusini.
Ndio.
Yeah.
Na wewe nikikwambia sina wewe unaipongeza Simba eh?
Kwa pale ambapo wamefikia mimi nawapongeza, lakini yeah, kwa ushindi wa jana yeah, tunawapongeza wachezaji, wamejituma, wameonyesha quality yao mpaka ilipoishia, lakini bado naona ni mchezo mgumu wa marudiano ambao unaenda kupigwa pale Afrika ya Kusini.
Kwa ushindi wa jana, kwamba ushindi wa jana tunawapongeza Simba. Lakini kwa kile walichokifanya jana tunastahili kuwapongeza.
Yeah, tunastahili kuwapongeza, lakini pia ima tumeona mashabiki wengi wakileta doubt kwa Simba kupeleka mechi kule.
Hao ni mashabiki. Sasa sisi hapa ndani studio, mimi na wewe ambao tunaongoza dawati hili la kaunta tano, tunastahili kuwapongeza Simba kwa kile walichokifanya jana.
Yeah, tunawapongeza Simba.
Sasa bwana, shabiki yeye anataka matokeo tu. Ukikosa nafasi anakukataa. Huyo ndo kazi ya shabiki.
Tunawapongeza, ila uwezo bado ni duni sana kwa Simba.
Umefikia huko tena?
Tutarudi kwenye uchambuzi ima, tutarudi nayo hapa.
Ngoja ngoja kwanza bwana Po. Kwamba Simba wana uwezo duni.
Uwezo duni.
Uwezo duni maana yake nini? Hebu tutafsirie maana.
Kocha Fadlu Davids
Uwezo duni wa ngoja kwanza, uwezo duni wa makocha, wa kocha ama wachezaji?
no, kwenye engo ya wachezaji.
Wachezaji wa Simba
Kuna baadhi ya wachezaji pale Simba hawastahili kuvaa jezi ya Simba.
Mfano, yaani hapo umechafukwa leo. Mfano nani astahili kuvaa jezi ya Simba?
Nikupe listi.
Mfano tu wewe nipigie watu watatu.